Nafasi ya kuzungumza na Abdu Kiba baada ya kumaliza sherehe ya kaka yake ya miaka 20 ya King, na tuko naye hapa, tutazungumza naye kwa sababu I remember kipindi ambacho King anaanza music, ndugu yangu alikuwa bado hajaanza. Mambo vipi Abdu?
Poa poa, mambo vipi?
Uko poa.
Alhamdulillah.
Tuizungumzie kwanza miaka 20 ya kaka yetu King. Tunaizungumziaje kwa upande wako?
La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kukaa kwenye mziki miaka 20 na still bado uko kwenye peak ile ile sio kitu kidogo. Wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Pia vile vile nimpongeze au tujipongeze kwa mapito yote tuliyopitia mpaka kufikia hatua hii na leo kukileta hichi kitu. Yep.
Labda kastoria kafupi tu ambapo on the time ambapo unamuona brother anaingia kwenye mziki, anatoka, changamoto zilizokuwa anapitia nyumbani, kwa upande wako zilikuwa zinakuvuta kwenye engo gani? Kwa sababu tunaona nawe umeingia kwenye mziki, lakini ni baada ya brother kuwa kwenye muziki.
Nitazungumza kitu ambacho nadhani labda hii ni mara ya kwanza na ndio itakuwa maybe pia ni mara ya mwisho. Mimi na Ali hatujakuwa kwenye makuzi ambayo tuko nyumbani kila siku. Ali alikuwa yuko boarding, yani anasoma boarding Moshi, mimi niko day da. Kwa hiyo mimi najikuta toka niko shule ya msingi mpaka naingia sekondari, mimi maisha yangu ni sanaa ya mziki. Nishafanya sanaa zote za kuigiza, kucheza ngoma, kuimba ngonjera, yani kufanya kila aina ya sanaa nilikuwa najihusisha nazo. Kipindi hicho mimi nafanya hivyo, pia sijui kama na Ali pia yuko kwenye hiyo hiyo situation. So tulikuja tu siku tukajikuta tuko nyumbani, yeye amerudi likizo, tupo wote, mimi najifanya naimba na yeye pia anaimba. Hata kitu ambacho naweza nikaongea leo kiko so funny. Nakumbuka siku moja tumekaa, kuna wimbo nashindwa kukumbuka jina lao, lakini kama nikiuimba nadhani kuna watu wataujua. Ukopo naimba, yani bora uombe umauti ukufike, uende akhera tu ukapumzike, hapa duniani usiku usiuweke, mizigo ya dhambi duniani isiongezeke. Fagio la Chuma alikuwa ni Fagio la Chuma?
Yeah.
Yeah, I think ni Fagio la Chuma. Ale ananiimbia hiyo nyimbo, ananiambia nyimbo yake. Ndugu wangu leo nimerekodi bonge la nyimbo, niimbie, akawa ananiimbia. Akiniimbia mimi najifanya na mbacking. Kwa hiyo kipindi na mbacking na mbacking, mimi nikawa happy kupokea ile story na the way alivyoniimbia. Kaona ndugu yangu mbona akaanza kurekodi?
Okay.
Bwana kesho ule wimbo sinakuja kuusikia kwenye redio.
Wewe bado.
Mimi ikabidi nimrudie, nimwambie bwana mbona ule wimbo ulioniimbia nimeusikia kwenye redio na sijasikia sauti yako? Mimi nipo mule, sikiliza vizuri. Sasa kipindi hicho ilikuwa ni miaka mingi sana iliyopita. Nadhani ni ugeni wa sanaa na vile ukiwa na kitu kizuri unatamani kiwe chako hata kama kiwe cha mwenzako. So tulipitia huko, yeye akafanya yake, mimi nikafanya yangu. Mwisho wa siku tukaja kukusimama vizuri. Tukaja tukaimba Kidela, tukaja tukaimba nyimbo kibao, Singo analia. Lakini hayo yote yalikuwa ni mapito ya kufikia hii safari. Kikubwa ambacho kiko kwenye roho yangu, moyo wangu, Mungu ni mwema. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ili sio dogo, ni kubwa sana.
That's true.
Abarikiwe sana na aendelee kuonyesha mfano, kwa sababu nadhani sisi ndio tutakuja kuwa walisi au wamiliki ambao tutakuwa tunafuata, ila yeye Mwenyezi Mungu ambariki sana, kwa sababu sio watu ndogo mpaka kufikia hapa.
Yeah. Yeah, that's true. Nakumbuka wakati anatambulisha, alikutambulisha ni moja kati ya watu ambao wako signed under Kings Music. Lakini kwa mara ya kwanza kuna baadhi ya vitu vilitokea, watu wakawa wanasema umetolewa kwenye lebo na nini, maneno yalikuwa mengi. Labda wewe una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Vilitokea vitu gani mpaka wakasema?
At the time ambao ulikuwa umeonekana kwenye ile video ukiwa na Diamond pamoja, kuna vitu vingi vilikuwa vinasemwa kutoka kwa watu.
Yeah. Unajua tukizungumzia watu, mtu anamiliki mikono yake, mtu anamiliki macho yake, mtu anamiliki mdomo wake, mtu anamiliki brain yake, kujisikia kile ambacho anaweza kuzungumza.
Yeah, that's true.
So yalikuwa yanazungumzwa yale ni ya nje. Ukweli niko nao hapa ambao nausema. Hakuna kibaya chochote ambacho kiliendelea au kilitokea baina ya familia yangu au hata na rafiki zangu, kwa sababu ile ilikuwa ni moment ambayo mimi mwenyewe sikuizania.
Ilikuwa tu imekuja ikatokea. Na mpaka nafika eneo husika la tukio, pia mimi sikujua kwamba nipo sehemu ambayo anaishi Diamond. Kwa hiyo ilikuja ika happen. Nilipokuja nikaulizwa, nikamwambia mimi niliitwa kwenye party, sijajua party inahusu nini, kuingia kwenda ku have fun, ndo nikakutana na matukio ambayo mmeweza kuyaona yapo kwenye social media. Kwa mama yangu alipokea tu na akajua kwamba ni hali ya wasanii kukutana kwenye matukio tofauti. Hata Ali vile vile hakuichukulia iko vibaya sana, kwa sababu Ali ananijua wrong time, yani wrong time. Kuna mchizi anaitwa Sulesh, tulikuwa tunaendaga studio mimi na Diamond, kipindi hicho ndo tunalianza game. Mimi naenda kufanya nyimbo ya kwanza na Ali inaitwa Najua ni Kipi. Diamond alikuwepo yuko pembeni, ila alikuwepo amelala.
Okay.
Kipindi hicho bado yani bado.
Hajatoka. Hatumfahamu Diamond.
Ya, lakini Ali tayari kashapiga tusu.
Okay.
Kwa hiyo alichukulia tu ni marafiki ambao wamekutana kwenye moment ambayo maybe ni starehe, mziki, party. Haikuwa mbaya kwake, na alisema kama marafiki haya, kama kazi tutakuja tutajua.
Okay. Sawa. Na nakumbuka katika kitu ambacho Diamond aliwahi kukizungumzia kabla hatujaendelea na hizi moments za leo, alisema kuwa kuna ngoma kati yako na yeye na inatarajia kutoka, lakini ni kimya.
Goma lipo.
Zizi.
Goma lipo na Goma lipo na likifikia wakati wa kutoka It's true.
What happening? So it's true. Na Kings wameipitisha hiyo kwamba wewe kufanya ngoma na mtu ambaye wako opposite now.
Unajua kikubwa ni biashara. Kama tunafanya biashara hakuna kinachoshindikana.
Okay. Okay.
So this is business. We do business.
Okay.
Kwa ni biashara. Itapokuwa tayari imefikia kila kitu na imefikia wakati wa kuwaletea, nadhani tutaendelea kufanya interview kama hizi, lakini goma lipo na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu pumzi ndio kila kitu na yeye ndo anatupa, tunamiliki.
Sawa, mimi nataka tuizungumzie hii outfit kwanza. Sawa. Kipindi ambacho brother pale anakutambulisha alikuangalia kama mara tatu hivi. Alafu akasema mmoja kavaa kanzu, mmoja kavaa suti, mmoja kavaa shati, huyu mwingine kavaa chandarua. Sijaelewa. Hii outfit imekaje kaje ndugu yangu?
You know what? Dar es Salaam sasa hivi ni joto. Na hii outfit nilichukua kwa Sharo wa Insta ambaye mara nyingi huwa anachukua vitu pale. Na unajua kuna event kama hizi ni lazima uangalie uvae kitu gani.
Okay.
Sio kila mtu aje amevaa kanzu au whatever, kila mtu yeah.
Au amevaa suti.
Angalia kitu chako ambacho kiko unique, ingia pale, wakilisha. Na yeye pia amekuwa surprise kwa sababu hakuzania kama mimi ningeweza kuvaa hivi. So nimedress la kwanza kwa ajili ya joto, pia vile vile nimelipenda ili vazi ni zuri kwa wakati ambao tuko nao huu, tunahitaji hewa kidogo.
Okay. Sawa, tuzungumzie redio. Tayari imezinduliwa na TV. Nakumbuka kuna kauli ambayo brother aliitumia. Hii sio ya familia. Kwa upande wako unaidadavua vipi?
Unajua mara nyingi Ali akiwa anazungumza mara chache sana anakuwa ni mwingi wa kuwa mtani.
Oh yeah.
Ya, mimi lile pale ameliongea, mimi hiyo ni yangu. So sidhani labda yeye amelenga wapi. Mimi ukiniambia Kings Clown ndio mimi hapa. Yaani hata ukinichana utaikuta Kings, utaikuta Clown. Kwa hiyo alivyoizungumzia, sijajua ameizungumzia kwenye engo ipi, ila mimi nimechukulia tu alikuwa anatania.
Okay. Lakini ile kauli ya kusema hii sio ya familia, kwamba kila siku utasikia tu matukio ya familia, mara leo mama Ali kaenda kumwozesha binti yake, mara leo Abdukiba kafanya hiki. Eh?
Alivyozungumza hii
Ni ya familia.
sio ya familia, yani sijajua yeye ameka.
Kwamba ile ni ya dunia nzima, sio ya familia, kwamba matukio ya familia tu watakuwa wanarushwa mule ndani.
Oh, saa naweza nikaidadavua kwenye engo nyingine ambayo wewe labda unataka.
Okay.
Akizungumzia hii sio ya familia, sio kwa maana radio ile itadili tu na muziki ambao unafanywa na wasanii wa Kings Music.
Okay.
Yeah, ile sio ya familia na maana ni ya wote. Kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna Princess Nandi, kuna wasanii kibao, kuna makampuni kibao.
Okay.
So amemaanisha kwenye engo ya kufanya business kwamba hii sio ya nyumbani, hii ni ya wote, kwamba wewe ukiwa na kitu ukija ukiweka ubaoni tukizungumza tunaweza tukaagree na tukaweza kufanya kazi.
Okay. Okay.
So nadhani ndo point yake maybe ilikuwepo hapo.
Okay.
Sasa kipi kilikuwa labda kilitokea Zikaleta hasira za kuhakikisha kwamba sasa hivi Kings tuwe na radio yetu, tuwe na media yetu, kuhakikisha na sisi tuna uhuru wa kupandisha vitu vyetu sisi wenyewe?
Uhuru nadhani upo kwenye kila media. Ukisema uhuru upo kwenye kila media, hata nyinyi hapo mnapandisha vitu vyetu kila leo. Hii ni hatua ambayo tulikaa chini tuliwaza na tuliona inastahiki kwa muda ambao tumedumu kwenye mziki mpaka kufikia leo. Tuna haki ya kuweza kuwa na kitu kama hiko. That's why tukapata majibu yaliyojitosheleza na tukaamua kujikita kuleta Crown FM.
Ile picha ina trend ile, kuna Chibu ndo kipindi kile au tayari mshashuti kakao? Kuna picha sasa hivi ina trend sana huko, wewe kama mnazungumza jambo na Simba Diamond Platnumz, wengine wanahusisha labda ilikuwa ni tangu kipindi kile au wengine hii ni mpya, labda tayari mpo location mnashuti ile project yenu.
Ile hiyo picha ya juzi ambayo iko huko mitandaoni, ile ni picha ambayo nilikutana na Nasibu Zanzibar kuna show ya Zuchu. Nilibahatika kuwa neighbor meza moja na, yani neighbor na meza ya Diamond huku VIP. So muda mimi naondoka, wao walikuwa wamemaliza show na nilivyoona wamesepa, sikujua kama watarudi. Muda mimi naondoka, wenyewe nao wanaingia. Kwa hiyo tulivyogongana ndio vile hayo, tukawa tumesimama kama hivi na timu yake. End of the day tukaamua kusogea kwenye meza, ndio tukawa pale bado tunabadilishana aina ya mazungumzo, kwa sababu sio mara kibao tunakutana kuzungumza, mara chache tunazungumza kwenye simu au DM. Kwa hiyo tukipata nafasi kama vile ndo hai inakuwaje, imeenda imerudi. Na vingi tulizungumza, lakini haviko tayari kwa sababu sio right time kuzungumza sasa hivi. Ila ikiwa right time ndo yale mambo niwaambia ni goma likiwa tayari itakuja.
Sasa Abdu, kuna hisia zinaendelea mitandaoni. Wakati Alikiba ameanza kuonesha wako peace sana na Harmonize kutoka Konde Gang, na Abdu Kiba yeye anaonesha yuko peace sana na WCB Wasafi. Kila mtu kama amejigawia kwake hivi Abdu Kiba, kwa sababu wewe pia sijawahi kuona labda ukionesha hata labda ukaribu wote na Konde Gang.
Konde mwanangu nawasiliana naye, nampigia simu, tunaongea, tunapanga na hata tuna dude pia tutaua. Mimi sina iana, mimi naangalia business bana. Kama unanifaa kwa business, hivyo vingine ni mapungufu au ni maisha ambayo tunaishi up down. Lakini kama naona una kitu ndani yangu nataka tukitumie baina yangu mimi na wewe, basi mimi nakuface. After na kama inawezekana inawezekana, kama haiwezekani nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Sisi kwa Abdu kapumzike 2024 tunaendaje huu mwaka?
Ndo natoka hapa. Shukrani.
Tunamalizaje huu mwaka 2024 kaka?
Huu mwaka nimeandaa vitu vizuri, naomba msiwe mbali na mimi, muwe karibu na mimi kwa sababu tuseme inshallah Mwenyezi Mungu ndo mwenye kila kitu, lakini vitu vizuri nimevipanga. Kwa stay tuned for me.